Lewa ni kupoteza muda. Haya, tufungulie Waefeso sura ya 6 na mstari wa 12.
Efeso 6:12.
Efeso 6:12.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana kushindana kwetu sisi
si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho. Amen.
Hey. Ndugu, hivi vitu unavyoviona leo katika ulimwengu wa nyama ni vya muda tu.
Amen.
Vitu unavyoviona katika ulimwengu wa nyama hivi kiuhalisia ni vya muda tu. Vitu vinavyoonekana ni udanganyifu. Narudia unielewe. Vitu vinavyoonekana ni udanganyifu, vinaweza kubadilika wakati wowote. Mtu unayemuona leo anaweza kubadilika akawa mtu mwingine tofauti. Uhalisia wa mambo halisi ni rohoni.
Amen.
Nielewe vizuri. Hivi vitu ndio maana Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18, nifungulie hapo uone. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Hivi vitu unavyoviona hivi unavyoviona leo vinaonekana katika ulimwengu wa nyama ni viini macho tu, vinabadilika wakati wowote. Wazo na jambo la msingi sana ni rohoni. Rohoni ndiko kuna maisha halisi kabisa.
Wakorinto wa pili,
Wakorinto wa pili 4:18 nasemaje?
neno la Bwana linasema, tusiviangalie vinavyoonekana,
Linasemaje? Oh, wonderful. Tusiviangalie vinavyoonekana,
bali visivyoonekana.
bali visivyoonekana.
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana. Hebu angalia hilo neno. Sikiliza. Hivi vinavyoonekana, sijui majumba, magari, ufahari, heshima, vyeo, Biblia inasema ni vya muda tu, lakini visivyoonekana ni vya kitambo. Hivyo ndivyo vilivyo na mapambano. Ndio Biblia inasema maana kushindana kwetu. Kwa nini hatupigani kwa jinsi ya mwili? Biblia inasema hatupigani vita kwa jinsi ya mwili. Kwa nini hatupigani vita kwa jinsi ya mwili? Shetani hana shida na majumba.
Amen.
Shetani atakuruhusu uende hata China ukanunue kila kitu unachokitaka. Shetani atakuruhusu uende hata Dubai mara 300. Shetani atakuruhusu uende hata Dar es Salaam kajenge nyumba 400. Atakachokuzuia ni kwa habari ya uzima wa nini? Wa milele. Ndio maana Paulo alipoona kwa jinsi ya roho akasema vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Mashetani ni wengi kuliko watu tunavyoona wanadamu hivi.
Amen.
Ulimwengu wa roho kuna watu wengi sana kuliko katika ulimwengu wa mwili unavyoona. Bwana angelitupa neema ya kutufungua macho au akakufungulia macho hata kidogo, ukaona vita vinavyoendelea juu ya maisha yako masaa 24 kwa wiki, kila masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki. Wazungu wanasema 24/7. Nataka nikwambie, ungelikuwa makini kila sekunde, kila saa inayopita kwenye maisha yako. Ungelikuwa makini sana. Ungelikuwa makini, ungelijua unapokuwa kwenye safari, watu wanaokuwa wamesafiri kwenye gari, unafikiri mko watu watupu tu, kumbe hakuna watu tu, kuna watu, kuna watu na kuna mapepo. Baadhi ya mapepo wamekaa juu ya watu, baadhi ya mapepo wamekaa migongoni kwa watu, wengine unakuta una hata Mungu hujaomba, pepo limekukalia na kwenye mguu. Ndio maana unafika safari umechoka, pepo alikuwa amekukalia. Sio moja, mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulishafika safari unakuta umechoka balani, unahema tu. Unafikiri kuna lingine amekaa hapa, wengine amekaa hapa. Yaani ungefungula macho kwenye gari uangaze hivi, ungeona mapepo mengine yananing'inia huku, mengine amekaa huku, mengine kwa dereva amekalia mpaka steering. Yaani ni mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungefumbuliwa macho uone kinachoendelea rohoni, usingeleta mzaa kwa habari ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani mapambano yake makubwa ni kwa habari ya kuharibu hatima za wanadamu. Ndio maana Biblia inasema hivi, kuna falme mbili. Ufalme wa kwanza unaitwa ufalme wa shetani na ufalme mwingine unaitwa ufalme wa nani? Wa Mungu. Manake ziko falme mbili. There are two kingdoms.
Two what? Kingdoms. Satanic kingdom na God kingdom. Hebu tufungue kitabu cha Luka. Nataka nikuonyeshe kitu hapa ili ujue kwa nini tunaongelea kwa habari ya kufunguliwa. Kitabu cha Luka sura yake ni ya 11. Luka 11. Kitabu cha Luka sura ya 11 ukianzia mstari wa 14. Naye alikuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka yule bubu akanena, makutano akastaajabu. Wengine wao wakasema atoa pepo kwa Beelzebubu mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakimtaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Angalia hilo neno, ufalme wa nani? Wa shetani. Ufalme wa nani jamani? Wa shetani. Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebubu. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebubu, wana wenu je huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakaowahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Ufalme wa nani? Ufalme wa nani hapo? Umeona kuna falme ngapi? Falme ngapi jamani? Falme mbili. Falme mbili. Na hizi falme unazoziona, kwa mfano ufalme wa shetani ume structured, umepangwa. Yaani wale wamepanga kuanzia kwenye mitaa, sio kuanzia kwenye familia. Kila familia unaiona kwenye hii dunia, pepo, shetani ameweka mapepo ya kuifuatilia. Sio familia, kila mtu shetani ameweka mapepo ya kumfuatilia huyo mtu. Ndio maana tulikuwa tunaomba kuhusiana na unclean, kuhusiana na the familiar spirit. Roho za familia. Hizi zinazoitwa roho za familia, mapepo yanayokuwa yanasimamia. Unapoona ulevi, nitakueleza. Unapoona ulevi kwenye familia kuna pepo pale. Unapoona uzinzi kwenye familia kuna pepo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na watu.
Amen.
Sasa hizi falme hizi zote zime be structured kama vile ufalme wa Mungu umepangwa kiutaratibu, na shetani naye amekopi ufalme wa nani? Wa Mungu, ameupanga vizuri naye mwenyewe kwa ajili ya kupambana na nani? Na wanadamu. Ndio maana njia hii tunawaambia, njia hii ni njia ya kujikana. Ni njia ambayo adui anapambana. Kwa nini? Kwa sababu anajua wana wa Mungu hawataangalia vinavyoonekana. Wana wa adui wanaangalia vinavyoonekana, nafikiri ndio maisha. Shetani apiganie hivyo, anapigana na kile kitu cha thamani ulichonacho. Sasa nataka nikuonyeshe. Angalia, Yesu wakati anaanza kuambia wanafunzi, kuwaeleza, alianza kuwaeleza kwa habari ya sala ya Bwana. Angalia, alipoanza kuwafundisha kuhusu sala ya Bwana, baada ya kuwafundisha sala ya Bwana, kilichofuata alitoa pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na watu. Kilichofuata akatoa pepo. Njoo hapa nikuonyeshe kitu hapa ili uone. Aha. Ili uone. Yesu wakati alipoanza huduma, Mafarisayo walikuwa wanashangaa. Kwa nini Mafarisayo kwanza walikuwa wanashangaa? Kwa sababu Yesu alishughulika na mapepo ndani ya watu. Wakati Mafarisayo walikuwa ishazoea manabii wa zamani walikuwa wanahubiri Injili au wanahubiri habari za Mungu, wanashughulikia na habari ya toba ya taifa, toba ya jamii na nini, lakini hawakushughulikia na mapepo ya ndani ya nani? Ya watu. Lakini alipokuja Yesu akaanza kushughulikia na kitu kinaitwa deliverance, kufunguliwa. Kwa nini? Mtu unayemwona leo anatembea, mtu mmoja huyu unayemwona leo anatembea, ndani yake ana watu wengine wanaitwa spirit, wanaitwa spirit without, no, wanaitwa person without body. Yaani maana yake ni watu wasio na miili ambao ndo nini? Mapepo. Kuna kuta mtu mmoja ana watu 200 wako ndani hawana miili. Watu wasio na nini? Na miili ambao wanaitwa nini? Mapepo. Na wanaweza kuwa na kanisani na anaimba vizuri, anaendaga na ni mama mzuri, lakini ana watu. Sasa hao ndio Yesu alianza kushughulikia. Ndio Mafarisayo akasema, wewe kwa nini unafanya hivi?
Huyu analeta elimu mpya. Kwa nini? Hawakuzoea hivyo. Ndio maana wanadini wanapoona unahubiri kwa habari ya watu kufunguliwa, watakushangaa wewe unaleta habari nyingine, sisi hatujaizoea hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mafarisayo walishangaa. Yesu akasema walionitangulia ni wezi na nini? Na wanyang'anyi. Si unanielewa lakini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapoona ugonjwa wowote, huo sio ugonjwa, ni mtu amekaa ndani ya nani? Ya mtu. Nitakuonyesha. Unapomwona mtu anasema jamani nauma mguu, ni mtu asiye na mwili amekaa, yani pepo limekaa ndani ya huyo mtu. Limekaa ndani ya mtu likafanya mguu ufanye nini? Uume. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na watu. Kwa hiyo sasa Yesu akasema kama ninatoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umefanya nini? Umewajilia. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo Yesu anataka tu exercise, maana yake tufanyie mazoezi ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni pamoja na kuwafungua wengine. Naongea na watu.
Amen.
Yaani nataka tujenge huduma ambayo haitakuwa tu huduma kwa maana ya ibada za kawaida, huduma ambayo itakuwa na lengo la kuwaweka wengine huru. Ndio maana wakati Yesu anajitambulisha alisema Roho wa Bwana yu juu yangu, si ndio? Amenipaka mafuta kufanya nini? Moja, kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Mbili, kuwaganga waliovunjika moyo. Tatu, kuwatangazia mateka uhuru. Wa nne, waliofungwa habari za kufunguliwa. Na tano, kutangaza mwaka wa Bwana ulio, maana yake ndio unyakuo sasa. Yesu alipokuja alikuwa amebeba package kwa ajili ya kuwafungua watu. Ndio kanisa tunatakiwa kubaki hapo. Tukianza kuchukuliwa kwa desturi tulizozikuta kwenye madhehebu na dini, tunapoteza kusudi. Ndio maana kila siku ninawaambia turudi kwenye lengo. Ni aheri ubaki wawili, watatu, wanne, watano uliyefunguliwa, hata Yesu akija leo mnanyakuliwa wote, kuliko mkajikita kupambana kuongeza idadi ili hali hamjafunguliwa. Naongea na mtu.
Amen.
Sasa angalia Mathayo, Luka, fungua kitabu cha Luka, angalia Luka sura ya 10 na angalia kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 11. Utamwona kuna mwanamke mmoja alikuwa amepindana. Sasa yule mwanamke amepindana, unaweza kufikiri mwanamke amepindana kwa sababu gani? Ni pepo. Luka 13 mstari wa 11. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Unakuta mtu amepindana kama yule mzee tuliyemuona amepindana. Yaani ni pepo linakaa mlalo linampindisha hivi. Kwa mtu atembee, li pepo limekaa hapa limevuta hivi. Hivi naongea na watu.
Amen.
Unakuta mtu anaumwa, anakuta labda goita hapa limevimba. Sio goita, ni lipepo limekaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakuta mtu ana uvimbe mahali popote, sio uvimbe, ni pepo limekaa. Ndio maana huyu mwanamke alikuwa amepindana miaka 10 na ngapi? 10 na ngapi? 8. Amepindana. Kumbe ni pepo limefanya nini? Limempindisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naongea na watu.
Amen.
Sasa hiyo ndo kazi ambayo mashetani yanafanya nini? Yanafanya. So baada ya Yesu kuja kuwafundisha wanafunzi jinsi ya kusali, kilichofuata alianza kuwafundisha jinsi ya kufunguliwa. Na cha kwanza alipowapa process za kusali. Mnaposali salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Zile ni process. Sio kukalili kama ambavyo unakuta watu wanasali Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako. Zile ni process. Baba yetu uliye mbinguni ni prayer point. Maana yake kumwazimisha Mungu. Naongea na watu. Ni kumwazimisha Mungu na kumsifu Mungu. Jina lako litukuzwe. Kumwazimisha Mungu. Kwanza Baba yetu uliye mbinguni. Je, ni baba yako? Uhusiano na baba yako. Unahusiana? Ili inaonyesha intimacy, relationship with God. Uhusiano wako na Mungu upo. Inakuita kwenye toba halisi ya kumwazimisha Mungu jinsi alivyo. Utupe leo mkate. Neno Maanake alikuwa anatoa prayer point, tunaweza kusema namna ya kuomba na kumwazimisha Mungu. Hatuendi huko. Sasa baada ya Yesu kuwafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba, jambo lililofuata alitoa pepo. Jambo lililofuata alifanya nini? Alitoa pepo. Haleluya kanisa.
Amen.
Jambo lilofuata alitoa pepo. Na tumeona katika Luka 11. Luka 11, angalia alipomaliza kusali, mstari wa 14, naye alikuwa akitoa pepo bubu. Alipomaliza tu kusali akatoa nini? Pepo. Njia ya kufunguliwa ya kwanza, kutoa pepo. Ya pili, kumfunga mwenye nini? Kumfunga mwenye nini jamani?
Mwenye nguvu.
Tutamke tena, kumfunga mwenye nini? Mwenye nguvu. Nitakuonesha. Na ya tatu ni kujilinda pepo asirudi tena ndani yako. Okay, acha niongelee hapo. Fungua kitabu cha Luka hiyo 11 mstari wa 21. Acha niongelee hapo nielewe. Aha. Ya. Fungua, somee taratibu. Nikuelekeze hapo. 11 kuanzia mstari wa 21. Someni.
Mtu mwenye nguvu
Mtu mwenye nguvu,
aliyejifunga
aliyejifunga silaha zake,
silaha zake, alindapo nyumba yake,
alindapo nyumba yake,
vitu vyake vi salama.
vitu vyake vi salama.
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda,
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda,
amnyang'anya silaha zake zote
amnyang'anya silaha zake zote
alizokuwa akizitegemea na kumnyang'anya mateka yake.
alizokuwa akizitegemea na kumnyang'anya mateka yake. Weka nukta, tutaendelea. Acha nieleze hapa. Tuliokuwa tunamfunga mwenye nguvu, hii ni hatua ya kumfunga mwenye nguvu. Kwamba unakuta kwa mfano, unapoona yani labda mnakuta mmekaa vizuri, mnacheka na mke wako, mume wako, siku tatu, siku nne, baada ya muda mfupi tena mgogoro unainuka. Baada ya nini unakuta nini kinainuka? Kunakuwa mwenye nguvu anayetawala hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mmeandaa hafla nyumbani kwenu kabisa na mmechanga hela, mnafika nyumbani kwenu mnaanza kukaa tu kikao kinavurugika, mnaanza kutukanana na kupigana. Kunakuwa mwenye nguvu anayetawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Alindapo nyumba yake. Unakuta kuna tabia fulani huwezi ukaiacha, yuko mwenye nguvu. Manake mwenye nguvu ni lijitu fulani la rohoni lilomshikilia mtu katika eneo fulani la maisha. Lijitu fulani rohoni, yani manake ni ligupepo fulani lenye nguvu limeshikilia, huwezi kutoka, limekukamata. Unakuta yani wewe kuna jambo fulani huwezi kuchomoka, jambo fulani huwezi kuchomoka. Huyo ndo mwenye nguvu alindapo nini? Nyumba yake, amejifunga silaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakuta limekukamata kwenye ugonjwa fulani huwezi kutoka. Kuna magonjwa mwanzo mwisho, kila wakati magonjwa sugu limekukamata. Unakuta mwenye nguvu limekamata mpaka familia. Unakuta familia moja na magonjwa ya kufanana limekamata. Wengine wana maisha ya kufanana limekamata. Wengine yani kila hiyo nitakupa dalili utaziona baadaye, lakini kila mtu linakuwa kuna mwenye nguvu. Yani tuseme hivi, jambo lolote unalolipitia kwenye maisha, yuko mwenye nguvu aliyekukamata. Narudia tena,